Guys, jana kipindi Sowah yuko live, Jonathan Sowah. Kwa pembeni pa kuna demu ana sauti nzuri, anaitikia oh. Akisema I like the fans Simba, anaitikia oh.
Jollof rice.
Oh,
And seriously,
we love you too.
I can't stop loving these fans because
Oh.
Ah, kumbe babake. I like the fans Simba, demu anaitikia oh. Ndio maana mimi najiuliza, inakuwaje wachezaji wanakaa kambini alafu nyumbani mwao vyumba vyao vinakuwa vina wanawake? Tujiulize we na mimi, isije ikawa magoli ya uwanjani wanayafunga nyumbani. Na ndio mimi kuna tetesi niliwahi kuzisikia kwamba wachezaji wa timu yangu wanapokaa kwenye zile apartment wanakaa na mademu, wanaishi na mademu. Yaani kama vile Liverpool, Manchester City, kama vile Ronaldo anavyoishi na demu wake, ndio wachezaji wa timu yangu wanaishi na mademu ndani. Ndio maana unashangaa mchezaji anatoka huko na kiwango bora, akija huku kinashuka. Anakuja na kiwango bora, akija huku kinashuka. Kumbe wanaishi na familia. Wewe fuatilia ile live ya Jonathan Sowah. Kuna demu alikuwa anaitikia oh. Wewe vuta picha niulize swali moja. Hivi pale Avic Town unaweza ukaishi na mwanamke? Pale Avic Town, kwenye timu yenye viongozi wenye kujua maana kabisa ya kuongoza mpira, unaweza ukaishi na mwanamke pale Avic Town, kambi ya Yanga? Lakini wachezaji wetu wako kwenye apartment na ukisikiliza unasikia sauti ya demu inaitikia ah. Na sio yeye Jonathan Sowah peke yake. Wachezaji wetu wengi wanakaa na wanawake kwenye maapartment yao. Mimi nawaambia ukweli, wanakaa na mademu. Yaani muda wote akitoka mazoezini akifika nyumbani anapiga. Akitoka mazoezini kwenye mechi akifika nyumbani anapiga. Mwisho wa siku timu ikishafika dakika ya 55 inakata upepo. Wachezaji wamechoka, wanafanya mapenzi sana kuliko mazoezi. Wewe fuatilia ile live ya jana ya Sowah, utasikia kuna demu alikuwa anaitikia ah. Sasa wewe niambie ile sauti, afu mwana yuko kifua wazi. Niambie ile sauti, ukimaliza live unaenda kufanya nini? Kwa hiyo itoshe kusema kwamba timu inaharibiwa na viongozi, timu inaharibiwa na lifestyle ambayo viongozi wamewekea wachezaji wao.